Amrina rashada. Ndugu zangu wa Kiislamu ambao tumekusanyika hapa, mengi yametanguliwa kusemwa na mengi tumetangulia kuyashuhudia. Sina budi kuingia katika maudhu moja kwa moja kwa ajili ya kuokoa muda, lakini kabla sijaanza mazungumzo yangu napenda kusahihisha ufahamu ambao huenda ukajitokeza. Tunazungumzia mambo ya uongo yaliyojazana katika kitabu cha Maulid ya Barzanji ambayo mtume wetu kwa utukufu wake hakustahiki kusifiwa kwa mambo hayo. Lakini kadhalika mambo ya shirkiyat ambayo yamejazana katika kitabu cha Maulid ya Barzanji ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka mtume sallallahu alaihi wasallam apewe nafasi hiyo, kwa sababu hiyo ni nafasi yake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwenye hili kuna baadhi ya watu wanaweza wakamuitakidi huyu Jaafar al-Barzanji ni mtu mbaya, ni mtu muovu, wa hakadha wa hakadha. Kwanza napenda Waislamu wote waitakidi ya kwamba huyo tunayemzungumza ni mmoja katika wasomi wa dini ya Kiislamu. Yako katika mambo aliyopatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamehe makosa yake kwa hayo aliyopatia. Lakini pia vile vile yako aliyokosea tunayarekebisha. Miongoni mwa marekebisho ni hichi kikao ambacho tumekutana hapa leo. Katika maneno mabovu machafu ambayo Sheikh Jaafar al-Barzanji ameyaweka katika kitabu chake kwenye ukurasa nambari 19. Taomba hichi kitabu umpe kama atataka kufungua huyo, umshikie hapo. Hii Barzanji changu ni hiki. Ikiwa sawa. Katika kitabu hiki cha Maulidi ya Barzanji tuweza kutofautiana chapa kidogo, lakini utayapata tu hapo. Tuko sawa sawa. Katika ukurasa nambari 19 mwenye Jaafar al-Barzanji anasema maneno haya maneno ya uongo, na hapa tuna Sheikh mkubwa Ibn Taymiyyah wa zama hizi, mwamba wa miambani, Gogol Bahri, atatuthibitishia kwamba haya maneno ni ya ukweli. Anasema katika ukurasa nambari 19, qila lamma arada Allahu azza wa jalla dhuhura khairi khalqihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumdhihirisha mbora wa viumbe wake Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amara Jibrila, alimuamrisha Jibril an yaqbidha tinatahu min makani qabrihi alkarim, Jibril ende akachukue udongo wa kuumbiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akauchukue kwenye lile sehemu atakapozikwa Mtume pale, akachukua udongo pale. Faqabidhaha thumma tafa biha jannati na'im, Jibril akenda akauchukua, kisha akazunguka nao katika pepo udongo ule, akazunguka nao waghamasaha fi anhari tasnim, kisha Jibril akauzamisha ule udongo alouchukua kwenye kaburi alilozikwa Mtume pale, ambao ndio ataumbiwa Mtume udongo huo, akautia katika mto wa Tasnim. Alipoutia, wa aqbala biha baina yaday Allahi al-ali al-azim, akaja nao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walaha araqun yasil, kwa sababu ushadidimizwa katika mto, sasa ulipotolewa una maji maji yanachuruzika. Fakhalaqa Allahu min dhalika al-araq, Allah akaumba kutokana na yale maji maji yanayochuruzika kwenye udongo ule, nura kulli nabiyin jalil, nuru ya kila mtume mtukufu. Nuru ya kila mtume mtukufu imeumbwa kutokana na majimaji yaliyochuruzika kwenye udongo huo ambao ataumbiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema Sheikh wetu Jaafar al-Barzanji, fajami'ul anbiya'i, kwa hivyo manabii wote hao mnaowaona, khuliqu min nuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wameumbwa kutokana na nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hoja ya msingi katika maelezo haya inaanzia hapo. Ili ikamilike hoja hiyo, tunakwenda katika ukurasa nambari 57, 56, 57 kwenye kitabu hicho hicho Barzanji. Anasema mwenye kitabu cha Barzanji, laulahu, lau kama si Mtume Muhammad, ma khalaqa Allahu malaka, Mwenyezi Mungu asingeumba malaika, wala adara aflaka, Wala asingezizungusha sayari Allah subhanahu wa ta'ala, wala atlaa badra, wala Allah asingeuchomoza mwezi kwa wanadamu watu wakanufaika nao mwezi ule. Kama si mtume, pasingeumbwa malaika yoyote, pasingeumbwa sayari zikaendeshwa katika orbit yake, orbit zake, wala Mwenyezi Mungu asingeuleta mwezi katika huu ulimwengu. Hii ni ukurasa wa 56 na 57. Ukija katika ukurasa nambari 58 na 59, anasema mwenye Barzanji, hadha yatimun faqirun zanahu sharafun min ajlihi tukramu al-aitamu wal-fuqara hadha an-nabiyyu alladhi laula jalalatuhu lam yukhlaq al-khalqu la jinnan wala bushara'u. Anasema huyu mtume huyu, hadha yatimun faqirun, mtume huyu ni yatima, ni fakiri, lakini zanahu sharafun, utukufu wake aliopewa na Allah ndiyo uliompamba. Pamoja na kwamba mafakiri na mayatima wanadhalilika, lakini yeye amepambika kwa utukufu aliopewa na Allah sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema kwa ajili yake yeye ndiyo mayatima wote na mafakiri wanarehemewa hapa duniani. Kisha mahalu shahidi akasema hadha an-nabiyyu alladhi, huyu ndiye mtume ambaye laula jalalatuhu, lau kama si utukufu wake yeye, lam yukhlaqil khalqu, wasingeumbwa viumbe. Lau kama si utukufu wa Nabii Muhammad, pasingeumbwa kiumbe. La jinnan wala bushara, sio majini wala sio wanadamu, hapa asingekuweko yote, lakini kwa sababu ya utukufu wa Nabii Muhammad ndio tukakuweko hapa duniani. Hapa ndio nakamilisha sanukta yangu ya msingi kwa hizo dondoo ambazo nimejaribu kuzitaja na kurasa zake ni hizo. Kadhalika katika ukurasa nambari 141 mpaka 142 anasema laulahu, lau kama si Mtume Muhammad, ma kana al-Khalil wa Adam, asingelikuweko Ibrahim, Nabii Ibrahim asingeumbwa kabisa, wala tusingejua utume wake, asingekuweko, wala Adamu vile vile, lau kama si Nabii Muhammad. Wa Musa wa Isa, na Musa na Isa, bali wa mulku Suleiman, bali hata ufalme wa Suleimani usingelikuweko lau kama si Nabii Muhammad. Atau qablahu fi shakli, wao wamekuja kabla yake katika maumbile, lakinahu alladhi bimaanahu, lakini yeye Mtume Muhammad kwa maana, sio kimaumbile, kimaana. Wafa qablahum wa huwa nurani, Mtume sallam ametimiza majukumu ya unabii hali ya kuwa yeye ni nuru kabla hajaletwa duniani. Mtume ni nuru huko aliko huko, kwa hiyo kashatangulia kwenye utume sallallahu alaihi wasallam. Liummatihim ja'u yanubuna anhu fi balaghi risalatin wa ikhmadi tughyani, wao manabii wote hao wamekuja kwenye nyumati zao, wamekuja katika watu wao kuwa ni naibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kufikisha ujumbe na katika kuondosha ule uovu na utughian, kupetoka mipaka katika ardhi hii. Napenda kutoa tanbihi hapa, tutamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi leo. Ni aibu tulikusanyika hapa ni Waislamu, alafu anatajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu watu hawamsalii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu tumsalieni Mtume kidogo. Tayib. Ndugu wenye viti, kwa dondoo hizo nilizozitaja, nukta yangu ya kwanza nakamilisha hoja nne zifuatazo. Hoja ya kwanza, atakapokuja Ibn Taymiyyah aje atuthibitishie ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameumbwa kwa udongo uliotoka kwenye kabri yake, kwa mujibu wa dondoo tulizotangulia kutaja. Naomba mwenyekiti udhibiti vizuri hizi. Atakapokuja aje atuthibitishie kwanza kwa hadithi sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameumbwa kwa udongo uliotokana na kabri yake. Hoja ya pili, aje atuthibitishie kwamba manabii wote hawa wameumbwa kwa nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aje atuthibitishie kwamba manabii wote wameumbwa kwa nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hoja ya tatu, lau kama si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wasingeumbwa malaika wala zisingeumbwa sayari. Tunataka hoja Kwenye Qur'ani inayothibitisha hivyo na kwenye hadithi sahihi za Mtume inayothibitisha hivyo. Maana yake akishindwa kututhibitishia hivyo, huu utabakia kuwa ni uongo aliyokuja nao Jaafarul Barzanji usiokuwa na mashiko. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake sahihi kabisa aliyosimulia al-Imamu Muslim, hadithi nambari katika ukurasa nambari 12 hadithi nambari 7 kwenye kitabu chake, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, yakunu fi akhiri zamani, watapatikana katika zama za mwisho, dajjaluna kadhabun, watu madajjali ambao ni waongo. Dajjal ni mtu anaochanganya haki na batil ili haki isidhihiri. Mtume anasema katika zama za mwisho watakuja hao, hao watu waongo, sifa yao nini? Yaatunakum min alahadithi, watakuleteeni hadithi bima lam tasma'u antum wala abaukum, hadithi ambazo nyinyi hamjawahi kuzisikia wala baba zenu hawajawahi kuzisikia. Ewe Rasulullah, watuelekeza nini watakapokuja watu kutuambia mambo hayo? Mtume anasema fa iyyakum wa iyyahum, tahadharini na watu hao, la yudhillunakum wala yuftinunakum, wasikupotezeni wala wasikutieni katika fitna. Mtume anasema kuna watu watakuja na hadithi za uongo hatujawahi kuzisikia. Mmoja katika wanavyuoni waliosherehesha Sahih Muslim au muqaddima wa Sahih Muslim anaitwa Muhammad Ali Adam al-Ethiopi. Muhammad Ali Adam anasema katika kitabu chake Qurratu Aini al-Muhtaj fi Sharhi Muqaddimati Sahihi Muslim Ibn al-Hajjaj, juzuu ya pili ukurasa nambari 10. Anasema maana ya maneno ya Mtume aliposema yaatunakum min al-ahadithi bima lam tasma'u antum wala aba'ukum, hawa watu hawa mtakuja kuwasikia, wataleta hadithi hawa ambazo hamjawahi kuzisikia nyie wala baba zenu. Watu hao maana yake nini? Asema ai bil ahadithi almukhtalaqa, wataleta hadithi zilizotungwa zilizozushwa, allati lam tunqal min masdarin sahihin, hadithi ambazo hazikunukuliwa kwenye chimbuko sahihi. Twajua vitabu vilivyonukuliwa hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutubu sita twazijua vizuri. Yako wapi katika vitabu hivyo? Bukhari, Muslim, Abi Daud, Tirmidhi, Ibn Majah, Nasai na wengine wote katika musnad zote hizo, yako wapi maneno sahihi yaliyopokelewa kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kuthibitisha mambo haya? Naomba niarudie tena kwa sababu nataka nijibiwe nukta baada ya nukta. Nimesema tatembea na nukta 30 hapa muda ukinitosha. Hizi ndo kwanza nne. Ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaumbwa kwa udongo uliotoka kwenye kaburi lake. Ya pili, manabii wote wameumbwa kwa nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ya tatu, lau kama si Mtume Muhammad pasingeliumbwa malaika wala sayari. Ya nne, lau kama si utukufu wa Mtume Muhammad pasingeliumbwa majini na wanadamu. Namuona rafiki yangu mmoja pale ananitizama, ndio mimi ulikuwa unaniona kwenye TV. Nukta ya pili, fi marhalati rahim. Tunaondoka huko sasa, tunakuja wakati Mtume kashatoka huko, nuru ishatiwa katika pepo, ishamwaga mwaga majasho na maji maji, washaumbwa mitume. Haya, anasema mwenye kitabu hichi Al-Barzanji kwenye ukurasa nambari 77, kwenye ukurasa nambari 77 anasema wanudi fi samawati wal ardi bihamliha lianwarihi dhatiya. Mwenyezi Mungu anasema pakatolewa tangazo mbinguni na ardhini kwa mimba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba ile nuru ya Mtume iliyokuwa imefichwa huko peponi huko miaka nenda miaka rudi imefichwa, sasa ishatolewa, ishaingizwa kwenye tumbo la Mama Amina. Ehe, hilo tangazo limetolewa mbinguni na ardhini. Atakuja kutuambia mwamba wa miambani, le alikuweko Barzanji wakati huo au kayapata wapi maneno haya? Kisha akasema wakusiyatil ardu ba'da tuli jadbiha, na ardhi yote ikavalishwa baada ya ukame wa muda mrefu, minan nabati hulalan sundusia, ardhi ikavalishwa mimea, ikavalishwa mimea, mimea hiyo ikawa ni kama nguo. Kisha wa ainaati thimaru, hapa patamu sana hapa, anakumbuka vizuri ndugu yangu. Wa ainaati thimaru, mara anasema wa aniyati thimaru, la wa ainaati thimaru, matunda yaliwiva. Kule kwenye YouTube tuliambiwa matunda yalifafanuliwa vizuri sana. Leo tuko uso kwa macho hapa, Tunataka na sisi tuonje hayo maembe yaliyowiva wakati huo. Wa ainaati thimaru, matunda yaliwiva. Wa adina shajaru, miti nayo ikasogea chini. Liljani janahu, ili mchumaji akachume matunda yale wakati wa mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha anasema wanataqat bihamlihi kullu dabbatin liquraishin bifisahi al-alsun al-arabiyya, na kwa sababu ya mimba ya Mtume wanyama wote wakawa wanazungumza tena kwa lugha fasaha ya Kiarabu. Twataka tusikie walisema nini wanyama hao kwa mujibu wa hadithi sahihi. Kisha anasema wa kharratil asirratu wal asnam ala alwujuhi wal afwah, na masanamu yote yakaporomoka chini kwa nyuso zao yakiwa yashapata habari mimba, sio kazaliwa, mimba imeingia, masanamu yote yakaanguka chini. Watabasharat wuhushu albashariqi wal magharib wa dawabuha albahariya, na wanyama wote sisimizi, paka, kunguru wa mashariki na magharibi wakaenda huko kupeana habari kwamba mimba, mimba, sio kashazaliwa, mimba imeingia. Sasa hapa najenga nukta tano, naomba nimalizie. Nukta ya kwanza, aje atuthibitishie Ibn Taymiyyah huo wito uliotolewa mbinguni na ardhini umetajwa wapi kwenye Qur'ani au hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam? Au kama majazi, ndio tumekutana hapa leo kuchambua majazi. La kwanza hilo. La pili, ardhi iliota majani yote wakati ilipoingia mimba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Twataka hadithi sahihi, kama majazi twasubiri. Tatu, matunda yaliwiva. Hii twashajua ni majazi, ila tu nitaka leo tuiogelee hapa. Tushajua, washatuambia majazi. Nne, wanyama wote walitamka wakati huo, twataka tujue kama majazi ndio twaisubiri hapa. Tano, wanyama wote wa baharini na wa nchi kavu walikuwa wakizunguka wakienda kupeana habari huku na kule. Hii nukta nimeizungumza haraka haraka kwa sababu ya dakika 5 nilizoashiriwa na kwa sababu tushaifafanua sana. Nikijumlisha nukta 5 hizi nilizozitaja hapa na zile 4 nilizotaja mwanzo, ndugu yangu ana nyundo 9 anatakiwa kuja kudhibitisha kwa mujibu wa Qur'ani na sunna sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitabu vya wanaovyuoni ambavyo yeye ananukuu maneno hayo. Narudia tena nukta 5 za mwisho. Ya kwanza, huo wito uliotolewa mbinguni na ardhini ulisikilikana. Ni wito gani, kwa hadithi ipi? Pili, majani yaliota kwenye ardhi yote baada ya ukame wa muda mrefu. Tatu, matunda yaliwiva na miti ikainama chini. Nne, wanyama walitamka kwa lugha fasaha ya Kiarabu. Tano, wanyama wa baharini na wa nchi kavu walikuwa wakizunguka wakienda kupeana habari huku na kule. Hizo ni jumla ya nukta 9 ambazo tumsubiri Ibn Taymiyyah, Mungu amhifadhi, aje azijibu nukta hizo.